CCM hoye! Mama Samia hoye! Wajumbe hoye! Nianze kwa kuwapongeza sana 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 sana. Hakuna hata kura moja iliyoharibika. Kiwango chetu kimepanda. Hongereni sana. Labda nianze kwa kusema kwa nini nimetumia neno kung'atuka kwenye barua iliyosoma mbele yenu. Hiyo ni kwa mujibu wa katiba yetu. Neno kung'atuka lina asili nadhani ya Mara. Aliyelianzisha hili neno mpaka likatoholewa kuwa la Kiswahili ni Mwalimu. Kipindi kile Mwalimu amemaliza kipindi chake, ilikuwa kabla hata hajamaliza, aliomba atoke, na akatumia neno kung'atuka kwa maana ya kutoka na kukabidhi mwenzako aendeleze pale ulipoishia. Kwenye katiba tumeliweka kifungu cha 130 cha katiba yetu ya chama kinasema kiongozi anayetaka kung'atuka atafanya hivyo kwa kuandika barua ya kung'atuka kwake na kuipeleka kwa katibu wa kikao kilichomchagua au kumteua, au pili, kwa kutangaza uamuzi wa kung'atuka kwake mbele ya kikao kilichomchagua. Kwa nini kung'atuka na sio kustaafu au kujiuzuru? Kipindi cha nafasi ya makamu mwenyekiti, kipindi cha muhula kinakwisha kwa nafasi ya taifa ni Desemba. Uchaguzi unaanza mwezi huu kwa ngazi ya shina. Kwa hiyo itakwenda hivyo hivyo, na kwa hiyo wakati wa uchaguzi ule ndio wakati wa kujipanga vizuri kwa ajili ya kazi iliyo mbele yetu. Kwa hiyo naomba nimshukuru sana sana kwanza mwenyekiti kukubali ombi langu, na pili kamati kuu. Nilishukuru kamati kuu, lakini bado nadhani kuna haja ya kushukuru rasmi hadharani hapa. Na tatu, halmashauri kuu ya taifa kwa kukubali ombi langu la kung'atuka. Lakini kung'atuka kwangu hakumaanishi kutoka katika shughuli za chama, ya uongozi wa chama. Hapana. Amesoma katika taarifa, alisema mimi nimeanza kazi tarehe 1 Januari 62. Wakati huo nilikuwa mwalimu. Miaka mitano baadaye, baada ya tangaza Azimio la Arusha, Mwalimu aliteua vijana 75 wapelekwe kwenye mafunzo maalum kuwa walimu wa siasa. Sasa nikiangalia huu msimoni mwenzangu katika wale 75 nimebakia peke yangu tu. Mrema nadhani alikuwa kwenye timu ya wale walimu wa siasa 75 walioteuliwa mwanzo kabisa wafundishe siasa ya chama na Azimio la Arusha. Yuko pale, ndio peke yake amebakia, lakini bado mwenzangu alikengeuka kidogo, lakini kwa hiyo ukumbi huu una wawili tu ambao waliteuliwa mwanzo kabisa baada ya Azimio la Arusha na baada ya watu kwanza kulipotosha kwamba unaona sasa taifisha sijui taifisha nini ndio taifisha taifisha, wameiga ukomunisti hawa, ikawa ndio zikaenea hizo. Mwalimu akasema hapana, niteue timu ya makada wakapata training ili waeleze, wafundishe, wafanye kazi hiyo ya kuelimisha juu ya siasa yetu na mwelekeo wetu, na walieleze nini Azimio la Arusha. Sasa sisi ndio tulikuwa miongoni mwa hao wa Azimio la Arusha. Nimebakia peke yangu tu. Nikabakia Mrema sasa nimemwacha katika ile timu, lakini sasa yuko mrengo mwingine. Sasa kwa nini nasema sitoki? Mzee Msekwa aliniambia, Nadhani Mzee Kikwete, karibu kwenye jopo kwa mujibu wa ibara ya 122. Nitasoma inasema nini? Kwa nini kung'atuka umakamu hakunitoi kwenye shughuli za uongozi wa chama? Nasema ni ibara 122 ya katiba. Kutakuwa na baraza la ushauri la viongozi wakuu wastaafu. Baraza hilo litakuwa na wajumbe wafuatao: marais wastaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao walikuwa wenyeviti wa CCM, marais wastaafu wa Zanzibar, tatu, makamu wenyeviti wastaafu, makamu wenyeviti wastaafu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nimeshaingia kwenye baraza safari hii. Leo naanza kuwa mjumbe wa baraza la ushauri. Lakini kwa mkoa wa Dodoma naomba niwaambie tu kwamba kutakuwa kifungu cha 123. Mkiniona nakuja mkoa wa Dodoma mjue nakuja kama mzee mstaafu wa makamu mwenyekiti mstaafu. Kinasema kutakuwa na baraza la wazee wanaotokana na CCM katika kila ngazi ya uongozi isipokuwa ngazi ya taifa, ndio hakutakuwa na baraza hilo la wazee. Wajumbe wa mabaraza hayo watakuwa wazee wote kuanzia miaka 60, wanaokubali imani, malengo na madhumuni ya CCM isipokuwa taifa. Kwa hiyo nikija huko nakuja kama mzee wa miaka hiyo, naanzia 60, mimi niko 81. Kwa hiyo nastahili kabisa, ni qualification ya kuwa kwenye baraza la mkoani hapa. Basi Comrade Kinana tumekuwa wote tena. Comrade Kinana wakati mimi nimekuwa makamu mwenyekiti alizoea kuniita SG. Akasema, bwana SG ni kama jina lako, maana kumekuwa SG miaka 10. Nikamwambia bwana mimi sasa ni makamu. Akasema hapana, nakosea kosea SG. Sasa yeye mwenyewe sasa atakuwa SG. Comrade Kinana mwenyekiti, makamu mwenyekiti, SG. Ulizoea kuliita. Tumefanya nao pamoja. Nimeshukuru katika mabadiliko ya katiba tumebadilisha. Bahati nzuri kanuni ya uongozi na maadili ni zile zile, hazijabadilika, na Comrade Kinana anazijua, maana alikuwa ndio katibu wa kamati ya usalama na maadili ya taifa. Mimi nimekuwa makamu mwenyekiti, ila kamati ile ndogo ile ya udhibiti ile ndio utaibeba sasa, ile ya kuhoji mpaka wakaniita mzee wa mafaili. Jamani, niacheni sasa, nimeacha mafaili hayo na kukabidhi ndugu Kinana, utakuwa ndio mzee wa mafaili. Kwa nini mzee wa mafaili? Kwa sababu huwa tunaweka kumbukumbu. Hivi sasa tumeanza kuangalia wanaochungulia tu 2025. Mimi nishaanza. Ukiona tu kuna dalili dalili fulani hivi unafungua faili, unaanza kuweka kumbukumbu. Huyu kasema huko, weka na hii hapa. Mtandao na weka. Kila mmoja anayeonekana kukiuka taratibu na mfungulia faili ili uweke kumbukumbu zake zote za mambo ya kinyume cha maadili kinavyofanywa. Ili ikifika wakati unaambia tafadhali njoo, umekiuka kanuni hizi tarehe hii na kadhalika. Ndio sababu ile ya kuitwa mzee wa mafaili. Sasa hayo nimeyakabidhi kwa makamu mwenyekiti mpya ambaye bila shaka anayafahamu pia.